Moja ni watu ambao wanaweza kusikiliza neno au mafundisho ya Kristo Yesu na wakayaacha hapa. Kwa nini wanayaacha pale pale? Kwa sababu wenyewe hawana sehemu na hilo neno, lakini wanataka wawepo wasikie, lakini hawana ile sikio la kusikia. Na hawa watu ni hatari kuliko chochote, kwa sababu lile neno halina nafasi ndani yao kabisa. Shetani analimeza saa zile zile linapopandwa, analimeza saa zile zile. Hawa watu hawana muda na Biblia hiyo, hawanaga muda na maombi, lakini wanakuja kanisani, kama ni dhehebu, kama ni dini, wataenda na watawahi, lakini kitu kinaitwa neno la Kristo Yesu hawataliruhusu liwe ndani yao kamwe, kwa sababu ndani yao kuna kitu kilichopo ambacho hakiruhusu lile neno ambalo lile uzima liingie. Nini kilichoko ndani yao? Uongo. Kwa hawa wanaitwa wasio haki, wanaitwa wasio haki. Kwa wasio haki, sio Mungu amewatenga, sio shetani amewatenga. Wao wenyewe wamejitenga tangu kuzaliwa kwao. Bwana Yesu asifiwe. Yaani wanaweza kupenda kanisa, wanaweza kuwa wanapenda kwenda kanisani na nyimbo za kanisani na mahubiri, lakini hakuna kinachokaa ndani yao. Saa zile zile wamesikia na saa zile zile wamesahau na saa zile zile, yani hakuna kitu shetani alishachukua, kwa sababu tangu kuzaliwa kwao walijitenga. Tangu kuzaliwa kwao ni wao wamejitenga. Na usifikiri wataenda kanisani, wataenda. Na hao pia wapo kanisani. Lengo ni nini? Kusababisha jina la Yesu Kristo litukanwe, kwa sababu hawatafanya kile cha Kristo kionekane, Kristo aonekane maishani mwao. Kwa watu wataacha wokovu, hawataokolewa wakiangalia maisha yao. Wakiangalia maisha yao kivipi? Maneno yao wanavyoongea, yani ni mwongo kupitiliza. Bwana Yesu asifiwe. Anaitwa sio haki. Huyo hatafundisha namna gani wokovu kuhusu kuishi namna ya Kristo Yesu utakaa uone. Na hao ndio, Bwana Yesu asifiwe. Hao wakitoka kwenye huduma hivi naeleka hapo, au kanisa au kampuni ambapo walikuwa wanafanya kazi, hiyo kampuni wataichafua huko nje. Si mnanielewa? Kwa sababu ndani yao hakuna chema, wataenda kueneza mabaya. Nisikilizeni vizuri hapa. Wakija katikati ya watu waliokoka, lakini wakiwa peke yao, wakiwa peke yao na makundi mengine ambayo nitataja mawili, hutakaa usikie wakiongea mabaya ya kundi lao. Hao unaweza ukafundisha na ukafundisha, ukakaa nao, ukafanyeje, mkaomba, mkafanyeje, lakini maisha yao hayabadilishwi na lile neno. Kwa sababu wanajitenga. Yaani tangu kuzaliwa kwa hata waokoke, yaani ile kuzaliwa mara ya pili wanajitenga. Anaweza kusema mtu ameokoka alafu akajitenga. Ndio. Si mnakumbuka Yohana 8:31? Anasema Yesu akaanza kuongea na Wayahudi waliomwamini akiwaambia, ninyi mkikaa katika neno langu mtakuwa wanafunzi wangu kweli kweli, nanyi mtaijua kweli na kweli itawaweka huru. Wakaanza pale pale. Maana sisi hatujawa watumwa wa mtu yoyote. Sisi ni uzao wa Ibrahim. Baba yetu ni Ibrahim. Bla bla bla. Yesu akamwambia, Ibrahim tena? Mbona Ibrahim yeye aliniona na kanifurahia. Nyinyi mbona mnifurahii? Hawa hawezi kukufurahia wewe. Bwana Yesu asifiwe. Hawafurahii Yesu, hawafurahii watumishi wa Yesu, hawafurahii chochote kinachohusu Yesu, lakini wapo. Sasa unawatambuaje? Wamejitenga tangu kuzaliwa. Sasa Yesu, yani sio rahisi sana watambue kwamba huyu yuko hivi mpaka atakapoongea. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka utakapoangalia utendaji wake. Sasa Yesu alipoendelea kuongea nao katika Yohana 8 hiyo, utagundua katika mstari wa 44 anawaita wana wa Ibilisi wakati wanamwamini yeye. Alikuwa ongea na Wayahudi wote, waliomwamini. Wanamwamini lakini wamejitenga, hawataki kujifunza kwake. Hata angewafundisha wanajua kuliko yeye. Hicho ndicho kinachoumiza Bwana Yesu katika nchi hii. Maana watu wako tayari kwa ajili ya miujiza, ishara na maajabu, na sio kwa ajili ya Yesu. Wako kwa ajili ya yani chochote kile kinachoweza kuwasababisha wao wapate haweni. Si mnanielewa hapo? Lakini sio kujifunza kuweza kusimama na kile kinachoweza kuwapatia nini? Ya haweni. Kwa hiyo ukisema maombezi, hao wanakuwa wa kwanza kufanyaje? Kukunyonya wewe mtumishi. Si mnaelewa? Na wanaweza kuwa wengi hivi na uendi popote wewe mtumishi. Maana hao wenyewe hawaendi, wanaitwa sio haki. Si mnanielewa? Bwana Yesu asifiwe. Kwa neno kuokoka haikufanyi sasa uwe mwenye haki. Hata hao waliokoka. Katika Matendo ya Mitume 8 kuna mchawi aliroga watu. Kianzia mstari wa 9. Matendo ya Mitume 8 mstari wa 9. Kuna mchawi aliroga watu. Na watu walikuwa wanakusanyika mbele zake wakisema, hii ni Mungu tu. Bwana Yesu asifiwe. Hivi naeleka kwenu kweli? Wakisema huyu ni Mungu, hii ni nguvu ya Mungu. Hii si binadamu, hii ni, lakini mchawi aliwaroga akili zao, wanakusanyika hivi. Wengi hivi wamerogwa. Sina eleka vizuri. Filipo alipofika kuhubiri habari njema, watu wakapokea ile habari njema, miujiza ikatokea, maajabu yakatokea, wakasimama na Yesu wakaokoka. Sikiliza, wakaokoka. Nini mnaelewa hapo? Maana yake wakatubu dhambi zao, wakasema tunaachana na dhambi zetu, tunamfuata huyu Yesu. Na yeye yule mchawi naye akafanyaje? Akaokoka. Someni vizuri. Na akataka ambatane na Filipo, aonekane yuko karibu na Filipo, ili watu wakimuona waseme, yani Filipo alivyo na huyu baba yetu, huyu mchawi, na yeye yuko hivyo hivyo. Ile nafasi yake katika jamii isiwe na tofauti. Hivi naelewa? Na huyu Filipo sasa akaanza kuambatana na Filipo, aonekana yeye ni mmoja kama Filipo na ameokoka. Hivi naelewa hapo? Kuna rahisi sana huyu kuanzisha na kuendelea kudanganya watu. Utajuaje? Sasa twende. Filipo yeye alipomaliza kuhubiri injili ya kuokoka, wakaokoka, nini kilichotokea? Hiki ndicho kilichotokea. Mitume wakasikia habari za Samaria, watu wameokoka. Kwa wakatuma Petro aende na mitume, baadhi ya mitume. Walipofika pale wakaanza kuwafundisha, kwa sababu kanisa limejengwa katika misingi ya mitume na manabii. Kuwa watu wengi haimaanishi kanisa limekuwa kiroho. Kukua kiroho maana yake ni mtu anaweza kufundisha hata mtu mmoja ambaye maisha yake yanabadilika, anampenda Yesu na kumcha Yesu kweli kweli, na Yesu anabadilisha maisha yake, na yeye ati weje upepo nini, anasimama na Yesu na maisha yake yanakuwa na ladha kwa watu, wanavutiwa na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitu naona hii nchi na Afrika, wakiona umati mkubwa wanasema upako. Yesu alikuwa anaogopa umati mkubwa. Alipokiona umati mkubwa kimbia hivi, anaanza kutoa masharti ya kumfuata. Anasema mtu asipompenda yeye kuliko baba yake, asipompenda yeye kuliko mama yake, kuliko watoto wake, kuliko ndugu zake na nafsi yake mwenyewe, hafai kuwa mwanafunzi wake. Mwanafunzi si muumini. Kwa sababu nataka kuomba maombi fulani hapa yatatikisa nchi hii, yatabadilisha nchi hii, mtazamo wa injili nyakati za mwisho za mwisho itabadilika, watu watakuwa na njaa na kiu na shauku ya neno la Kristo Yesu. Ndipo walimu sasa wataanza kufundisha, manabii wa kweli wataanza kusimama na wataanza kunena kile kilicho cha Kristo Yesu. Mtaona kuanzia sasa hivi. Mimi siji kwenu kwa sababu najua neno la Kristo, hapana, nakuja na ujumbe wake. Haleluya. Nisikilize vizuri. Yule mchawi, watu walipofundishwa na yeye alikaaga. Sasa wakina Petro sasa wanataka kuachilia vipawa vya Roho Mtakatifu. Hawezi kuachia vipawa vya Roho Mtakatifu mpaka watu wabatizwe kwa Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Na ili wabatizwe kwa Roho Mtakatifu, ili vipawa viweze, lazima uweke mikono. Si mnaelewa hapo? Sasa Roho Mtakatifu alipokuja kuwabatiza wale watu, Bwana Yesu alikuwa anawabatiza, inaitwa wakaokolewa kwa jina la Bwana. Wakabatizwa kwa jina. Kuna kuokoka kwa jina la Bwana na kubatizwa kwa jina la Bwana. Sasa walipobatizwa kwa jina la Bwana Yesu Kristo, nini kilichotokea?
Wakina Petro wakaanza kuweka mikono yao kwa watu, watu wakaanza kudondoka. Huyu mchawi anaitwa Simoni. Kumbuka Petro pia anaitwa nani? Simoni. Nawapa historia fulani ambayo kanisa lilikaa gizani miaka 550. Miaka 550 hakuna hiyo Biblia. Watu waligeuza juu chini, na ndicho kinachotaka kutokea sasa hivi, lakini hakitatokea kwa sababu kanisa la mwisho linakuwa na utukufu mkuu kuliko la kwanza lile. Sasa utukufu wako unakuwaje? Ni maarifa juu ya maarifa ya Mungu. Ndio maana ukisoma kitabu cha Hagai anasema nyakati hizi za mwisho atamimina. Hagai Habakuki, Hagai ni Hagai, ni Hagai. Anasema atamimina maarifa ya utukufu. Utukufu una maarifa yake. Bwana Yesu asifiwe. Utukufu ni ile mng'ao, ni ile hali ya kanisa kufanikiwa. Wanapomjua wanakuwa wamefanikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Wanakuwa yani, la kwanza lilifanikiwa mpaka hakuna mhitaji katikati yao. Bwana Yesu asifiwe. Lakini walikaa sehemu moja hawahubiri Injili. Sasa kanisa la mwisho, lakini sasa walipokaa sehemu moja wakaanza kufuatiliwa na kutaka kuuawa. Kwa nini walikaa sehemu moja? Waliogopa Wayahudi ambao ni watu wa dini ya Kiyahudi. Si mnaelewa hapo? Waliweka mchongo fulani kutafuta watu wote waliokuwa wa Yesu Kristo kuwaua, ambapo ndugu yangu Sauli alikuwepo. Akaanza kuburuza wanawake kwa wanaume akichinja na kuwaua. Kanisa alikufanya chochote isipokuwa lilishamiri kwa nguvu za nani? Za Mungu. Lakini kanisa la mwisho ilikuwa hilo la kwanza lilikuwa kitu kinaitwa offensive, ambapo naonewa lakini huwezi kufanyaje? Kujibu, unapigwa kofi sehemu moja. Lakini la mwisho litageuza shavu jingine ambalo huwezi kuligusa.
Amen.
Sasa nyakati hizi tunakoelekea, shetani anatafuta namna ya kufanya waliokoka wasiendelee kuabudu isipokuwa dini ndiyo isimame. Nataka tuende taratibu hivyo muweze kuelewa wasio haki. Alafu tunaenda makundi ya pili na ya tatu. Alafu elewe kundi lako unavyoweza kusimama katika nyakati hizi na kuinuka na kushamiri. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Mnanielewa vizuri? Mnanitazama kokote pale. Unashangaa mtu alikuwa anampenda Yesu, alikuwa anaomba, alikuwa anafanyaje? Anaanza kufanyaje? Kwa sababu neema inaondolewa. Sio kwamba inaondolewa, inaisha kwa mataifa. Ili sasa ukamilifu wa Wayahudi uanze. Maana wokovu umetoka kwa Wayahudi, kwa Waisraeli. Ili sasa ile mwisho ipate kufika, unyakuo uweze kutokea. Sasa unyakuo uweze kutokea kama mambo saba hayajatokea kwa kanisa, ambayo ni utajiri, ambayo ni uweza, ni nguvu, utukufu, heshima, baraka na hekima. Sasa na Ufunuo 5:12. Hayo mambo lazima yawepo katika kanisa, ambayo kanisa sasa inafadhili taifa, inakopesha taifa. Sina ongea tu sahihi. Mtu mmoja anaweza kusimama akatengeneza mambo katika wilaya nzima, ana hela kwa sababu ameokoka. Bwana Yesu asifiwe. Maana injili ndiyo njia pekee ya mafanikio ya wana wa Mungu. Kueneza injili. Narudia tena, kueneza injili ndiyo njia pekee ya wana wa Mungu kufanikiwa. Sasa kina Petro wameenda kwa sababu injili imeenezwa, watu waliokuwa katika uchawi ule wametolewa katika uchawi, na mchawi bado yupo na uchawi wake hujaenda. Sasa ili uchawi uende, lazima wabatizwe kwa Roho Mtakatifu. Maji hayatatoa uchawi, maji hayatatoa uzinifu, maji hayatatoa uongo. Ni Roho Mtakatifu akabatizwa naye anakugeuza kuwa mtu mwingine, unakuwa mmoja na Kristo, unaitwa kiumbe kipya. Tazama, mtu akiwa ndani yake Kristo amekuwa kiumbe kipya. Unaweza kuokoka miaka 30 lakini hakuna kitu, na hujaleta mtu kwa Yesu. Wala unatakiwa kuwaleta, wewe unasababisha wasije. Kwa namna ulivyo katika roho huna mwanga, kwa sababu sisi tuliokoka tunaishi kwa nuru na tunasafiri kwa nuru. Hiyo hata sayansi watakwambia chochote kile kiwezi kusafiri kwa nuru katika roho, katika ulimwengu sio ni nuru. Sasa kiwango cha nuru hiyo. Sasa huyu mchawi maana yake alikuwa anatumia giza. Sasa nuru imekuja. Sasa akasema ili giza yangu liendelee nafanyaje? Na yeye akaweka foleni ya watu kuwekwa nini? Mikono. Kumbuka wametengwa tangu kutoka wapi?
Amejitenga. Utaona anapojitenga. Yeye badala aweke foleni, aweke mkono, afanyeje? Apokee Roho Mtakatifu kama alivyookoka. Akaendea mitume sasa. Yeye zamu yake ilipofika, niwape hela. Mfanyeje? Maana yake alikuwa anachukua hela kwa wale. Sinaeleka? Akafanya wale wakawa maskini. Si mnanielewa vizuri? Na lengo la dini ni hela, sio roho yako kupata uzima wa milele. Hiyo dini haina hiyo kwako. Dini haitakai kuokoe. Dini na kudidimiza, itakupeleka kuabudu wafu, itakupeleka kuabudu majini, itakupeleka kuheshimu hao na mavazi yao. Hakuna kokote unakoelekea, unaenda jehanamu ya moto. Na siku ile utasimama, sijui nani alinidanganya. Akatoa hela. Akamwambia chukueni hela, mniwekee mkono na mimi nipokee huyo Roho Mtakatifu, ili na mimi nikienda nitawekea watu. Tayari ana utumishi, tayari ameshajiwekea yeye ni mtumishi, ana huduma yake, anaendeleza. Lakini anapotaka kuendeleza sio kinamna ya kimungu, ni namna yake. Nimekutana na watumishi wengi, tena wana majina makubwa. Saa zingine wanakaa na mimi wanaongea na mtumishi, samahani, ulipokeaje utumishi wako? Oh, Yesu alinitokea. Okay, alitokeaje? Kwa sababu ndani yangu napata shida ninapokuwa saa zingine watu wanasema mtumishi mkubwa. Ukubwa sio watu wengi. Ukubwa ni kukua katika roho, ambapo huombi kwa sababu ya mazingira, unaomba kwa sababu umesikia. Inaitwa imani. Maana yanadumu mambo matatu: upendo, imani, tumaini. Upendo ndio mkuu. Sasa imani inampendeza Mungu, na huku ndiko kushindako kushinda ulimwengu, ambayo ni imani yetu. Na mtindo wa kila mtu anaitwa mwenye haki ni imani ya kuishi kwake. Kwa lazima usikie kutoka kwa nani? Na imani chanzo chake ni kusikia na kusikia neno la Kristo, sio Mungu. Maana la shetani ni Mungu wa dunia hii. Wakorintho wa pili 4:4. Ndio unasikia neno la Bwana. Lipi? Alisaidia mtu yote, lakini watu hao wanaokaa pale utajua wamerogwa. Tutaenda taratibu. Kwa hiyo huyu Simoni sio Petro, Simoni mchawi akaambiwa toka hapa mwana wa shetani. Kumbe ni wa shetani. Hauna fungu katika jambo hili, umejaa uchungu. Neno katubu, labda Mungu anaweza kuokoa. Maana yake hawezekani akasamehewa. Maana asiye haki hata afanyeje hawezi kusamehewa. Maombi yake ni dhambi. Si mnaelewa vizuri? Mna hakika mnanisikiliza? Wewe kuwa unaweza kujua neno la Kristo ni Mungu alishakuchagua kabla ya misingi ya ulimwengu kuwekwa. Sasa na Waefeso 1 mstari wa 3, alishakuchagua kabla ya misingi ya ulimwengu ndani yake Kristo. Maana yake Kristo, sehemu ya Kristo iko ndani yako ambayo inaweza kumsikia Kristo. Hakuna ajuaye Kristo Yesu isipokuwa Kristo Yesu. Roho wa Kristo aliyeko ndani yako ndiye inaweza kumjua Kristo Yesu. Maana hakuna ajuaye mafumbo ya Mungu isipokuwa Roho wa Mungu. Sasa na Wakorintho wa kwanza 2:10. Na sisi tumefunuliwa haya ya Mungu kwa Roho wake anayekaa ndani yetu, ili tujue makusudi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa pasipo Roho Mtakatifu hakuna cha wokovu. Yaani ikija majanga mtaacha Yesu. Ndio wale ikifika biashara inanoga, Yesu hayupo. Biashara inogi, Yesu hayupo. Watu wameweka ujanja ujanja katika injili ya Kristo. Kwa unaona Simoni, huyu Simoni anatafuta pesa, biashara. Si mnaanza kunielewa kweli? Na hiki ndicho kinachoendelea katika Afrika hasa na dunia nzima. Nazungumzia Tanzania kwa sababu ndio madhabahu ya Mungu kwa Afrika. Ndio maana hata Tanzania kumwaga damu wakati inapata uhuru wake. Usifikiri ni kitu kilitokea tu. Na kabla ya hapo kulitokea nzige waliosababisha njaa katika nchi hii, ili Mungu aweze kurejesha kila kitu. Maana Tanzania ina kila rasilimali zote za madini za nini ambazo ziko dunia nzima. Tanzania ni chaguo la Kristo Yesu. Taifa limchagua, lakini kuna namna waligeuza wakaabudu huyu Simoni akaingilia nchi. Kwa wengine wakazikwa, baada ya siku 7 wakainuka. Hata ile nembo ya mwenge, ile mwenge aliyekuja naye alikuwa amezindikwa siku 7. Hiyo siku 7 tunasema lakini siku 40 chini ya ardhi amezikwa. Alipotoka yakaja na ile mwenge, na alikwisha siku ile, na alikufa siku ile, hakuendelea kuishi. Kafuatilia wanaofukuzia kama mwenge kama bado wanaishi.
Na hiyo ni Isaya 50. Muda si akasema unaongelea nini? Isaya 50 mstari wa 10 hadi 11 kuhusu mwenge, uchawi. Nataka uangalie, muda ni mfupi sana, sio kama na ndugu zangu Paulo mtume alikuwa anazungumzia. Yaani naishi nyakati za mwisho za mwisho, nyakuwa ni saa yoyote. Kuishi kama mtu ambaye anaweza kunyakuliwa. Si ovyo ovyo sasa hivi. Ni neno la Kristo ndani yako. Roho Mtakatifu anakaa ndani yako milele. Neema ndiyo imekuokoa. Neema hiyo inaisha. Kwa hivyo huoni popote Simoni alitubu. Alipoona vile ndiye akaanzisha kitu kinaitwa serikali na kanisa. Lakini neno kanisa ni swala la Yesu Kristo, ni mwili wa Yesu. Kwa yeye akaliweka lionekane kwamba kila anachokianzisha pia ni kanisa. Alianzisha ikaitwa, akaenda kwa Roma, serikali ya Roma, akaipa huo mchongo. Kwa akaanza na uchawi. Kwa ikawa kanisa, serikali ya Roma, empire ya Roma ikaanza naye ikaanza kuwa na kanisa. Kwa kanisa liwezi kuongea chochote isipokuwa yale ambayo serikali ina waamuru wafundishe. Si mnanielewa? Na hata elimu yao ya kusimama ya utumishi ilikuwa ni serikali ndio inatoa syllabus, inatoa Kiswahili. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Inatoa mwongozo ya mafundisho. Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Na niko mnakoelekea. Ndio maana sasa hivi wanasema lazima uwe na degree ndio uweze kufanyaje? Kuhubiri. Na si kama Petro alikuwa na degree. Kwa ikaitwa church and state. Yaani kanisa na serikali. Kwa hivyo baadaye ile ilipopigwa, ule mnyama alipopigwa, ikawa sasa inaitwa Umoja wa Rumi. Neno Catholic maana yake umoja. Catholic maana yake umoja kwa lugha ya Kirumi. Kwa ikaanzishwa kitu kinaitwa Roman Catholic, umoja wa Kirumi. Kwa wakawa na dhehebu lao, neno Ukristo Yesu alijui. Hao wakaanzisha. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa ikaitwa hao ni Wakristo, lakini hao wale sio hata wa Yesu, wanaelewa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa wakaanza kuweka vitu ambavyo haviko. Kwa mfano kuabudu Maria, kuabudu watu, kuabudu nini, havipo, ni chukizo kwa Mungu. Alafu akaanza kuweka vitu kama kupaka majivu ambayo ni ulozi, kushika akili, ambayo sasa Roho Mtakatifu anapokuja anaondoa mambo ya majivu kwa sababu ni uchawi. Ndio maana kina Petro alienda kuwekea watu mikono wapokee Roho Mtakatifu, kuondoa uchawi wa kuwekea watu majivu. Kulikuwa hivi na neno hapo. Hiyo ni saa 61. Ule mstari wa pili Yesu akumalizia siku ya kisasi cha Mungu wetu. Ukiendelea pale utaona badala ya majivu. Haya mabatizo ya maji likwiko. Sinaeleka sasa. Sasa hawa wamejitenga tangu tumboni. Kazi yao ni nini? Nini? Malizia. Asiye haki.
Wasio haki wamejitenga tangu kuzaliwa kwao.
Wasio haki wamejitenga, sio wametengwa, wamejitenga wenyewe hivyo. Kunaweza kumrudia Yesu akakuta anakuwa mkali kama nini? Toka hapa na mambo yenu haya. Kwa utaona wanasema watu waliokoka ndio waliochanganyikiwa, kwa sababu hawataki kuishi kanuni zile za Kristo Yesu. Kwa sababu watu wamefika mahali wanajua tu ni maombi, kushinda kanisani, sija hawafanyi shughuli zingine, hawaleti mambo ya kijamii. Kwa watu wakasema hakuna kitu hapa. Hawa wana shule zao, hawa wana hospitali zao, nyinyi mna nini? Si mnanielewa vizuri hapo? Kwa Yesu anaposema kukanyaga nge na nyoka, nge ni serikali, nyoka ni dini. Au si mnanielewa vizuri pia? Unaikanyagaje? Sio ishindwe, ulegee, sio na kushusha, mkuu wa anga, sijui nini. Ni kwa njia ya utendaji. Ukisoma vizuri, Yesu alipobatizwa kwa Roho Mtakatifu na yeye alifanyaje? Alienda kote kote akitenda mema. Neno la kwanza ni kutenda, akihubiri kote kote akitenda mema, alafu akifukuza mapepo na kuponya watu. Kufukuza mapepo na kuponya watu sio kutenda mema, hilo ni idara ya kufukuza mapepo. Kuna kutenda mema, mjane, yatima, inaeleweka hapo? Jamii hawana maji, mnaletaje hayo maji?
Sasa ni watu waliokoka ndio wenye ufalme wanaweza kufanya haya, lakini kwa sababu mafundisho ya kishetani yamekolea miaka na miaka, na huko ndiko mnakotoka, na mkija mnakutana na wale waliotoka kule na wameenda shule za hao, na Roho Mtakatifu saa zingine hawamjui, inakuwa ni shida kwa kuletea mambo ya Yesu Kristo. Maana katika Waebrania 5 mstari wa 9 anasema huyu habari huyo Yesu unayezungumza tuna habari zake sana. Bwana Yesu asifiwe. Tunajua mengi kuhusu huyo Yesu, isipokuwa ninyi mmekuwa wavivu katika kusikia, katika kujifunza kwenu. Maana mngekuwa walimu, lakini muda mwingi umeshafanyaje? Umeshapita. Inaeleweka kwenu? Bwana Yesu asifiwe. Inaeleweka? Sasa anasema mnahitaji chakula cha watoto, maziwa. Maana mtoto hajui kupambanua mema na nini na mabaya, hajui. Ndio maana nikiwaambia hata ndoa, huwezi kukaa kwenye ndoa kwa maombi, ni kwa maarifa ya Mungu. Sasa leo ndoa nyingi kwa sababu hawana maarifa ya Mungu, wanaishiishi tu maombi. Kadri unavyofanya maombi ndio unapata matatizo kwenye ndoa. Hata maombi yanategemea hekima ya Mungu, maarifa ulionayo kwa Mungu. Watu wangu wanaangamizwa wakosa nini? Maarifa. Sasa tuna jamii ambayo inataka kuombewa, anaijui namna ya kusikia sauti ya Mungu, namna ya kuomba hawajui. Kwa hivyo wamekaririshwa. Sasa ile ya kishetani inakukaririsha maombi ya kuomba kila siku. Kwa hivyo wewe hujui hata kusudi la Mungu, hujawahi kusikia sauti yake. Wewe ukisema unasikia sauti ya Mungu, ukasema kitu ambacho alafu kikatokea, unasema kwani yeye ni Mungu? Hawajui sehemu ya Mungu iko ndani yao. Hata kwa viumbe vyote hivi vilitokana na Mungu, kwa sababu hawana neno la Kristo. Alafu wewe umekaa unaijua neno la Kristo, hutaki kutangaza. Unafikiri utakuwa tajiri? Unafikiri kwa nini watu wanatoa sadaka? Unafikiri kwa nini tunakuja ibadani? Ni kwa ajili ya kujifunza, alafu tueneze hii injili iende. Na kueneza injili inasababisha umiliki. Ni alipowatuma akaulizaje? Siku moja anazungumza juu ya chachu ya mkate, juu ya mafundisho ya Mafarisayo. Bwana Yesu asifiwe. Anaambia nyie mwe makini na mafundisho ya Mafarisayo, maana sio kweli yote, yametiwa chachu, yamewekewa mambo ambayo sio Mungu. Wanafundisha mambo yao. Sasa sana Marko 7 mstari wa 6 hadi wa 9. Ambia wameacha ile sheria ya Mungu, wanafundisha mapokeo yao. Haleluya. Sasa wale wakina Petro wale walikuwa hawajapokea Roho Mtakatifu, wakafikiria kwa sababu hawajabeba mikate, maana walikuwa na mikate miwili. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ni kwa sababu tujabeba mkate. Akamwambia na nyinyi ni wajinga, hamna akili. Nilipowatuma mlipungukiwa kitu chochote? Nilipowatuma kwenda kuhubiri mlipungukiwa kitu chochote? Wasema la hasha, tulijazwa na kila kitu. Haleluya. Injili, kuhubiri injili inasababisha nini? Ufanikiwe wewe uliye wa Yesu Kristo. Na unapofanikiwa utende mema katika jamii yako. Ndio maana anasema hata huyo jirani yako unayemuona ni mbaya, anataka kumpenda. Maana hata wewe ulikuwa mbaya, ndio Yesu akaja kwa ajili yako. Sasa nazungumzia tuwatambue wasio haki katikati yetu, usije ukawalisha cha Mungu wakageuka wakakurarua wewe. Si unanielewa hapo? Ndio maana watumishi wengi wamerarua makanisani. Wale walikuwa wanafikiria ni waumini, sijui wanafunzi wa kanisa lile, wakamgeuka, wakamrarua, wakamchafua, wakamfanyia kila kitu kilicho kibaya, lakini walijifanya wako pale. Ni mbwa na nani? Na nguruwe. Kwa lazima ujue kupambanua. Ndio maana naleta hili ulijue. Lakini sio wote walio katika dhehebu la mashetani ni wasio haki. Wale wana kiu cha kumtafuta Mungu lakini wamerogwa. Kwa wanatafuta Filipo mwingine aende akawahubiri, alafu mitume waende wakazungumzie juu ya Roho Mtakatifu, wapokee vipawa vya Roho Mtakatifu. Ndio maana ndugu yangu Paulo mtume anamwambia Timotheo, kumbuka kuchochea karama uliyopokea kwa kuwekea mikono yangu. Kwa mikono ya mtumishi inaachilia karama ya Mungu ndani yako. Sasa kazi ya kuifanya hiyo karama inuke sio ya mtumishi, ni wewe kufanyia kazi kwenda kule. Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Kwa sababu ni mambo karibia matano tu au masita au sita ambayo Yesu ametutuma tufanye. Hebu tusome, naenda na hapa hapo haraka haraka. Tusome Mathayo 10 mstari wa 7, twende haraka na mstari wa 8. Kwa hiyo wasio haki ukiambatana nao ni hatari, maana wamejitenga tangu tumboni mwa mama zao, wakisema nini? Uongo. Ni wazuri katika uongo.
Na Yesu akaambia wale waliomwamini katika Yohana 8:44 akasema, nyinyi ni wa Ibilisi, baba yenu ni baba wa uongo na mnataka kuniua. Yaani wao kazi yao ni kuua kile cha mtumishi, kuua Kristo aliyeko ndani ya mtumishi, aliyetuma mtumishi. Hivi mnanisikia vizuri? Mbona msemi haleluya? Mnanielewa vizuri? Sasa hata hao wanaotazama wameua watumishi wengi sana wa Yesu Kristo. Wao ni kuombewa, lakini hakuna chochote wanasababisha injili hii. Na wataki kujifunza ili waweze kusimama na kuimarisha huo wokovu wao. Ndio maana anasema fanyia kazi wokovu wako. Sio fanyiwe. Wewe ufanyie kazi wokovu wako katika Efeso 2 mstari wa 6. Haleluya. Hebu nisomee Mathayo 10 mstari wa 7 na wa 8 ili tuweze kuelewa. Soma kwa sauti.
Na katika kuenenda kwenu hubirini mkisema, ufalme wa mbinguni umekaribia.
Ehe. Ehe. Ni ufalme, sio dini yako, dhehebu lako. Sio Kristo, ni ufalme wa mbinguni. Mwambie umekaribia. Umeshakuja. Na ukimpokea Yesu Kristo kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako, ufalme utakuwa ndani yako. Na ufalme una 1, 2, 3. Ufalme huwezi kuwa maskini. Ufalme una ulinzi, una mikakati ya ulinzi na usalama wa watu wake, una mikakati ya afya, una mikakati wapataje chakula, kila kitu, kilimo, kila kitu. Na ukumbuke Yesu ndio mfalme wa wafalme, watawala wote wako mikononi mwake. Twende.
Pozeni wagonjwa,
2, ponyeni wagonjwa. 3, sio kuwaombea wagonjwa, ponyeni wagonjwa. 3,
fufueni wafu,
fufua wafu. Kama vile unavyotaka unaponya wagonjwa, fufua na wafu. Hii imekuwa ni shida tena nyingine. Twende.
takaseni wenye ukoma,
Wenye ukoma ni wale ambao wana magonjwa mpaka wanabaguliwa. Na nikawaambia magonjwa yanakuja aina hiyo. Watawaweka mpaka kwenye kempu, wanaambia kaa huko Tanzania unajua haijafunguliwa 2020. Ndio maana wanajeuri na kiburi. Subirini kama msiposimama na haya nataka kuzungumzia.
toeni pepo.
Toweni pepo la tano hii.
Mmepata bure, toeni.
Mmepata bure, hakuna cha mafuta ya upako kuuzwa, si chumvi, sijui mnatangaza kwenye redio, sijui mnachangia kwa ajili ya chupa. Nilikwambia ulete hiyo chupa. Sinaweza nakuja na chupa yangu kaiombea. Kwa hii ni utapeli ulioko. Yule alipokea Roho Mtakatifu lakini akataka kumuuza. Unaona? Ndio wanauza mpaka leo. Kila kitu chao ni kuuza. Nakwambia hivi, kwenye dini mtu wako akifa au kapata shida, lipa malipo yote kwanza ndio una. Kwa utaona wako kwa ajili ya hela, sio kwa ajili ya utu. Sina na watu hapo. Ndio maana yule alitaka kununua Roho Mtakatifu ili awekee watu mikono. Unafikiri ataweka bure wakati amenunua? Kwa hiyo dalili, mtu yeyote anayeuza kitu chochote cha upako, anasema ni cha upako, ni cha Roho Mtakatifu. Iwe ni mafuta ya upako, iwe ni chumvi ya upako, si chupi ya upako, si udongo, si siku hizo wamekuja na kila namna chochote kile. Mimi sikatai hivi. Yesu anaweza kutumia chochote, maana anatumia hata mate, lakini hakuuza. Aliambia wanafunzi wake waende na wakatumia mafuta, hawakuuza. Musa alimwambia tumie fimbo na hakuuza fimbo. Sasa ukishaona mtu anauza mafuta ya upako, mtu anauza vitu anaviita vya upako, huyu ni mchawi, ni wa shetani. Kwa sababu ametokana na nani? Na mpinga Kristo. Dhehebu la mpinga Kristo lina zua. Lina. Biblia imeweka vizuri. Sasa una tafsiri kutoka Kizungu kuleta Kiswahili. Wamezuka, wanazuka. Hiyo ni waraka wa kwanza wa Yohana mstari wa kwanza, wa pili na wa tatu. Ile unasikia wachungaji wanapenda kuambia oh haleluya, na wanabadilisha na sauti zao, lakini wake zao hawabadilishiki sauti. Ni unajua ni utapeli tu. Iko hivi. Bwana Yesu asifiwe. Wako hivi wasio haki. Hapo hivi. Unasikia mchunguzeni hizo roho, maana manabii wa uongo ni wengi. Hii katai, tuambie wakweli wakoje. Mwingine atakwambia siku fulani ndio siku ya ibada. Hao ni waongo wote. Si mnanielewa vizuri? Sasa msipohubiri ile injili ya kweli, nini kinachotokea? Umepewa bure, hutaki kukitoa. Maana yake kuna kitu nakitaka. Ndio maana huwezi kuhubiria mtu habari za Yesu. Na ndio mafanikio yako yapo. Tutaenda mpaka tutaona muda. Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Glory to Jesus. Iko hivi. Umeona hizo kazi ni tano tu. Alafu anakuambia toa bure. Alafu leo watu wanakuaje?
Wanakusanya. Alafu sisi, mimi naongea hivi, ndugu yangu Paulo Mtume anasema, sisi tunasema kweli ndio tunasema ni wao. Sisi tunatajirisha wengi, tunaonekana maskini. Si kwamba ni maskini, tunaonekana mbele yao ni maskini. Anasema ile kanisa mimi siwezi kwenda, gari langu hili. Lakini neema, ndio maana watu wengi ndani ya JCKingdom Family walipofanikiwa wakaenda, wasikie wakirudi. Na alafu mafanikio yanapokata wanampigiaga mama simu, usiniletee ujinga. Mimi sio mganga kienyeji, unakuja eti kwa ajili ya kufanikiwa umwache Yesu anayefanikisha. Lazima ujue Yesu Kristo. Baba, uzima wa milele ndio huu. Wakujue wewe na Yesu Kristo uliyepeleka. Huu ndio uzima wa milele. Umjue ni kwa kumjua kufanya kukaa naye karibu, mafundisho yake, neno lake. Wasio haki katika Zaburi 1 mstari wa kwanza, twende haraka.
Heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki.
Anasema amebarikiwa mtu yule asiende katika shauri wasio haki. Wasio haki sasa msema wana ushauri wao. Ushauri wao ndio hayo mnayaona yanafanyika katika dunia. Ndio maana Yesu anasema usifuatishe dunia au namna ya dunia. Unatakiwa ujifunze kwa Yesu. Yaani wale, unajua niliwaambia siku moja nikamwambia shetani ameingia kwenye nywele, ameingia kwenye kuvaa, ameingia mpaka kwenye kila kitu. Mpaka kwenye muziki. Mpaka kwenye mahubiri. Anasema tusifuatishe, ndio maana tunafuata Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Wanasema wana ushauri wao. Mnakumbuka katika kitabu cha Mwanzo 3 alipotokea mgeni, Kiswahili hakina msamiati sana, a foreigner, mgeni alipoingia katika familia ya wana wa Mungu kwenye ndoa ambayo Mungu amefungisha mgeni asiyetakiwa kusikilizwa, anatakiwa asikilize Hawa. Mwanamke alipompa sikio, mama yangu aliniambia hakunizaa msichana kwa sababu ningeweza kuwapa wanaume sikio. Akasema mwanaume ukimpa sikio amekumaliza. Kwa unajua nyoka alikuwa ni mwanaume, lakini hakuwa Adamu. Mwanadamu alikuwa ni mwanamke na mwanamume. Hiyo sasa na Mwanzo 4 mstari wa Mwanzo 5 mstari wa 4. Iko hivi, aliposikiliza yule, ile inaitwa shauri. Maana yake wale ni waongo. Uongo sio kinyume cha kweli, ni kweli iliyopindishwa. Kwa alichofanya, kwa sababu ni baba uongo, alipindisha ile kweli, hakika mkila mtakufa. Akasema Mungu anajua mkila mtafanana na ukweli. Inaonekana ni kweli, kwa sababu alikuwa hata Mungu mwenyewe alisema wameshafanana na sisi walipokula. Sasa tuwafukuze wasile mti wa uzima wa milele. Lakini kufa walikufa kama Mungu alivyofanyaje? Alileta kitu kinacho, unaelewa hapo? Mwanamke akaingia. Na mwanamke akiwa uchi, anajua yuko uchi, akampa na Adamu. Na wapaka wanawake. Ndio maana ukiwa na upako wanawake watakutafuta. Sasa jiulize, kwa nini wanawake wakutafuta? Maana yake nafsi yako ni ya thamani, wanakutaka kupeleka shimoni. Zamani mwanamke. Sasa hawa wenye shauri lao hilo, kwa sababu ni waongo, na baba wa uongo anajulikana ni shetani, ni nyoka. Nyoka wa zamani, Ibilisi na shetani walimshinda kwa neno lao la ushuhuda, neno lao sio la shetani, neno lao na damu ya mwana kondoo. Si mnanipata vizuri? Na hawa tunaishi nao. Mnaweza kutoka tumbo moja, lakini moja ni sio haki. Kaulize Esau na Yakobo, watakuelezea. Mpaka leo wanapigana Palestina pale. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Baba yao. Kaulize Kain na Abel, tumbo moja, baba tofauti. Kain mtoto wa nyoka, Abel mtoto wa Adam. Maana siku ile ile mimba mbili ziliingia kwa mtu mmoja. Mnakodolea macho ya nini nyinyi mnanitazama? Ndio maana kaka mimi nitazame vizuri. Sasa saa zile unapompa sikio lako atakuondoa kwenye wokovu. Ndio maana katika Wakorintho wa kwanza 15 mstari ule wa 30 na ngapi? Ni 40 au 35.
Anasema hivi, mazungumzo mabaya huharibu tabia njema. Hawanaga mazungumzo mazuri. Siku zote watakwambia wewe unaenda kanisani unapoteza muda, wakati dini yao wanaenda na wanawahi. Sasa anza na hao mazungumzo, wataharibu ndoa yao. Badala ya kumtegemea Mungu, neno lake utakaa ulisome, utakaa uliishi. Ukishawapa sikio walifukuzwa. Wana ushauri. Huyo Adamu, mwanamke na mwanaume, walitakiwa wakae na nani? Na Mungu wao, ndio wasemezane nao, yale aliyowaambia ndio wafuate, sio hiki kiumbe. Sasa leo watu wanafuata kiumbe, sio muumbaji. Hicho wanaenda kufuata. Ndio maana mashoga wao, wasagaji wao, na hakuna anayekataa, na wakubadilisha jinsia wao. Bwana Yesu asifiwe. Watoto wako watakuwa salama, watakuwa ili uwe salama katikati yao. Ndio maana tunaenda hivi uweze kuelewa. Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka nguruwe, kumbuka kuhusu mbwa, na ukumbuke kuhusu mchawi. Ninapozungumzia mchawi ni mtu asiye haki. Ndio maana Mungu anasema usiache mchawi akaishi. Ninazungumza asiye haki. Na unapodili na mchawi usiite jina la Yesu. Mchawi hatakufa. Wala hakuna kitakachotokea huyu adui yako. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Kuna namna wewe na maarifa ya Mungu tunataka kuomba jambo fulani, na tukitamka lazima tuchukue hatua pia. Si kuna kitu unakipata, una uhakika eh? Leo wanawake wengi wanasema nimeokoka, na wengine wanasingizia nabii kaniambia ni mfungo. Geuka huko, ni mfungo rapa shakaraka. Anavunja ndoa kwa kusingizia nabii wake wa kijinga. Ana maarifa ya kimungu, lakini wanaenda kanisa. Mbwa, nguruwe, wachawi wanaweza kugeuka kuwa kule wanakuharibia. Ndio maana unaweza kuona wanaume wengi sio rahisi na kuokoka, kwa sababu tabia na maneno kwa wake zao. Huko ameokoka, lile neno alishiki, lakini ana maneno ya pembeni analeta kwenye ndoa. Hutaki kujilinganisha, kujifananisha na mtu mwingine. Unatakiwa huyo mumeo uambatane naye na Mungu wake. Maana sababu ya kuolewa ni kwamba mtumike pamoja na huyo Mungu. Ndio sababu ya kuoa na kuolewa. Sababu ya pili ya watu wa duniani kuoa ni sababu ya zinaa. Kama umeokoka unataka kuoa ni kwa sababu asizini. Kwa hivyo azini na mwanamke mmoja. Hiyo ni Wakorintho wa kwanza 7. Hiyo ni Wakorintho wa kwanza 7. Mstari wa kwanza mpaka wa 5. Sinaeleweka vizuri? Sasa unaporuhusu huyu kuja wa pembeni ukamsikiliza, yaani hivi, yaani nilicho dagaa kabisa, yaani ingekuwa mimi nimeshatoka. Ukishampa sikio ukasikia unakuja kudai mambo makubwa huku, kuisha barie amta kama mpangi chochote kikaendelea. Ndio utaona unang'atwa mikono huku na nuru kweupe inakuangazia. Unamwambia yule mwingine, bwana nimeng'atwa na wala ana muda na wewe, kwa sababu ana mambo ya kula. Na nikamwambia mwanaume ni mfalme. Sara alikuwa anaita Ibrahim bwana, maana yake mfalme unayemiliki. Kama Yesu ni Bwana wa maisha yako, unatakiwa umsikilize yeye, sio shauri la hawa, sio haki. Maana Kristo alifanyika dhambi ili tuwe haki ya Mungu. Kwa yeye ndiye tunayemtazama, maana yeye ndiye uzima, njia, kweli na ufufuo. Hakuna mwingine wa aina hiyo. Kwa dini za kudanganya, na ili ujue Yesu lazima ukae naye kwa kupitia nini? Neno lake. Haleluya. Kupitia nini? Neno lake. Huwezi ukaniambia, hebu nielezee sauti ya mkeo, sauti ya baba yako. Sisi tukakuelezea sauti ya babangu. Lazima ukae na babangu karibu, umsikilize, ndipo utajua sauti yake ikoje. Sasa leo tuna watu ambao wanasema ni wa Yesu Kristo, lakini hata sauti ya Yesu hawajui. Ndio maana wanaishia kwenye ushauri ya wasio haki na kuishia kumdharau huyo Yesu ambaye amesulubiwa kwa ajili yao.
Na wanaweza kuja kanisani wanamwacha Yesu nyumbani. Maana Mariam pia aliwahi kumwacha Yesu hekaluni na akaenda misele. Kutambua nguruwe na mbwa ni rahisi sana. Yeye hata hana shughuli, lakini Jumapili ndo anaweka naenda kanisani. Lakini watu waliookoka kila siku nyumba kwa nyumba na hekaluni na saa zote ni saa za ibada. Bwana Yesu asifiwe. Awe kazini ni saa za ibada. Hata Daniel alikuwa anafanya ikulu, lakini alikuwa anatoka naenda nyumbani kwake kuabudu Mungu, kuomba. So sana Daniel 6. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma mstari wa 10 utaona alikuwa anasali mara 3 kwa siku, lakini ana shughuli za kifalme. Unashangaa watu wasiokuwa na shughuli zote za kifalme wala nini, hawasali, hawana muda na Mungu. Na alikuwa anasoma vitabu pia. Biblia somo ni shughuli zake zimembana. Ndio maana tuna kizazi ambacho kinafanya uovu huko kanisani, wanakuja kujificha. Hakuna mtu anayeokoka akaja akasimama akiwa na kiu cha Mungu, kwa sababu ule amemwambia habari za Yesu. Wale wasio haki wanasengenya, wewe unasengenya na wanakuona si mnafanana. Hauna kitu kipya unachokitoa ndani yako kuonyesha umeokoka. Lazima ifike mahali watu wa jamii iliyookoka imche Bwana. Okay. Kwa hiyo unakuwa heri usiposikiliza ushauri wao, mafundisho yao, fikra zao, mawazo yao. Lakini wewe makini, wale watu wana busara. Wana busara. Huwezi kusikia mtu wao hata mmoja amezini. Huwezi kusikia mtu wao hata mmoja amefanya taruki yoyote. Wana busara. Lakini hawa waliookoka, nakwambia hivi, ni wenyewe. Kuna mtu ataokoka hapa? Wao hawajasikia mtu wao amefanya tuhuma lolote, hata kama wanajua wako. Nyie je? Ni wanajifanya malaika kuliko yule, si ndio? Na nasema uongo kuhusu mtumishi wenu na kuhusu mpendwa mwenzako, na unamsengenya na mtu asiye haki. Ni sana kuchukua ushauri wao. Wa pili.
Wala hakusimama katika njia ya wakosaji.
Kwa hiyo kuna wakosaji, sema wakosaji. Hawa watu ni hatari. Hawa sasa ndio wanaitwa nguruwe. Unajua nguruwe anakuwa msafi kulingana na mazingira uliyomwekea, ukahakikisha anakuwa msafi akilala pale. Lakini akipata tope, nakwambia ataenda kwenye tope. Unajua anaoga. Na ukimwekea hereni ya dhahabu itachafuka, maana juu thamani yake. Wakosaji ni watu ambao wanajua hichi ninachokifanya sio sahihi, lakini watahakikisha na kuambia hivi kukifanya, kwa sababu tayari hiyo ni njia yao ya kukosea. Kwa watataka watu wengi wakosee kama wao, waonekane kukosea ni kitu cha kawaida. Hao wakisimama katika njia yao, ufiki unapotakiwa kufika, kwa sababu wana njia yao, maana yake una njia ya kwako. Kwa ukisimama, maana yake ukienda katika njia yao utafika unakoenda. Na mara nyingi kwenye ndoto utaonyeshwa uko katika shauri, uko katika njia ya wakosaji, utaona unajua uliko. Kwenye ndoto hiyo unajua kabisa hapa nilipo, unapajua. Ghafla unapoanza safari unajua unakoenda, ghafla upajui unakoenda. Kuna zunguka zunguka, kwa sababu wewe unaambiwa una nini? Unasimama, unaenda katika njia ya wakosaji. Kwa hivyo na wewe unakuwa mkosaji. Sasa zingine hujakosea, lakini kwa sababu umeshakubaliana na kwenda katika njia yao. Hiyo ni Isaya 50. Anasema kwa sababu ulikubaliana na wazinzi na wezi, na wewe nitakuhukumu. Zaburi 50, sio Isaya, Zaburi 50. Ukasengenya na ndugu yako. Ni wangapi wanaosengenya ndugu zao? Wakosaji haoni shida hivyo. Mkosaji anaokoka, anataka kufanikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Na nimeshawaambia umaskini hauwezi kutoka kwa maombi. Afrika tunajua kuomba sana, rasilimali zipo, lakini wanasema sio tajiri. Kuna kanuni moja inaitwa kutoa na kupokea, kupanda na kuvuna. Ndio kanuni pekee. Hao watu wanajua fungu la kumi linatakiwa litolewe, atatoa. Anajua uzinzi ni mbaya, atazini. Anajua uongo ni mbaya, atasema uongo. Anajua hiki ni hiki. Yaani nawaambia hivi, atafanya kwa na Anajua kusema mtumishi wa Bwana ni kitu kibaya. Msiwaguse masi wangu. Yeye atagusa tu. Hivi naelewa hapo? Kwani hawa watu wanaiba hata kile ambacho kinaangukia Mungu. Kabla hajapata anasema, yani mimi nikipata nitatolea Mungu, nitafanya hiki. Akishapata na kwa Biblia atoi. Na akitoa kama ni fungu la 10 amepata milioni 5, ni laki 5. Atahakikisha anatoa laki 2, laki 3 ameiba. Anania na Safira walikuwa ni wanafunzi, sio waumini. Na walikuwa na ukaribu na akina Petro, na ndio maana hata majina yao walifahamika na akina Petro. Alichukua ile hela. Yaani wao wenyewe wakakubali tutafanya hivi. Walipopata ile hela wakagawa nyingine. Huku Mungu anawaangalia. Wakaja tunamdanganya mtumishi sasa. Kudanganya mtumishi inaleta kifo katika maisha yako kiroho. Kile unachokifanya damu na nyama inawezekana usionekana kama umekufa. Lakini Mungu ameshakutenga. Kudanganya tu mtumishi wa Kristo Yesu. Kwa Petro akamwambia, mnafikiri mnadanganya mtu? Aliyoko ndani yangu sio mtu. Na unayemuona hapa anaonekana kama mtu. Sio mtu, Roho Mtakatifu. Kwa hiyo Anania alikufa. Mke, najua wale wachelewaji kwenye ibada, lazima kuna tabia kama hizo. Kama unachelewaga ibadani, uovu lazima ukupate, kwa sababu Efeso 5 inatuambia mstari wa 15 mpaka 17 inatuelezea namna ya kufanikiwa katikati ya maovu haya yaliyoko. Ni kukomboa muda. Na kama muda wa Mungu huwezi kukomboa, wa kwako unakimbilia kile na kile. Au una tabia wakosaji. Si mnaelewa? Cha Mungu hawajali. Yaani kama hasa wanawake. Nawaambia kuhusu nchi hii. Mnaita nini? Mnaita vikundi vya wanaume nini? Hisa nini? Vile vikundi vya mama, si mnavifahamu? Vya hisa sijui nini. Nawaambia hivi, Waefeso 5 nimesema mstari wa 15 hadi 17. Kwa ili uweze kushinda katika nyakati hizi, lazima ule muda wa Mungu ukomboe, uhakikishe kwa Mungu unafika mapema. Lakini wale, yani mmejiwekea kwamba usipowahi kuna faini. Kwa hivyo kule kama ni saa 10, saa 9 umeweza fika na madakika. Kwa Mungu utachelewa unavyotaka, alafu nataka kubariki wewe. Maana yake wewe ni mwizi, tumezoea. Yaani ni mwizi. Na kuna laana inaenda kwenye nyumba ya mwizi. Zakaria 5 mstari wa kwanza hadi wa 4. Laana inaenda kwa mwizi, inakaa nyumbani kwake, kwenye biashara zake, katika kila jambo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wengine hawaitikii. Maana sijui haina shida, mimi nakugusa. Hata wako nje huko hawaitikii vizuri. Sasa dini na madhehebu kwa sababu ya biashara wamelembesha watu, yani wameweka watu kwa namna kama vile nini? Mradi fulani. Kwa anakosea, anafanya hiki, hakuna kitu. Na mafundisho yao ni malaini laini, tunatiana moyo. Wewe moyo na wapi wa kumtia mwingine? Unatoa wapi? Wakosaji bwana hawaogopi. Anajua namna ya kufanikiwa ndio hii kimungu, lakini atataka achanganye na ya dunia. Alafu anasema hii ya Mungu bwana haifanyaki kazi. Hata mimi nilikuwa nimeokokaga. Hamjawahi kuwasikia? Hata mimi nilikuwa nimeokokaga, nimetumika kwenye wokovu, nilikuwekoga. Ngosha. Jamaa wewe huwezi kunidanganya kwenye mambo ya wokovu, nilikuweko. Ni uongo tupu, hakuna. Ni hao wachungaji wanataka hela. Lakini anaenda kwenye dini. Nikaamua kurudi kwenye dini yangu, dhehebu langu. Lakini kule anatoa mpaka michango, na michango yao ni ile ya matangazo. Na anatoa nini? Na mabahasha wanapewa, lakini hawasemi kitu. Kwa ni rahisi sana hao kurarua nguruwe hao. Unajua huu ni uchafu, lakini anaenda. Na maana hata chakula cha nguruwe ni uchafu tu. Na mbwa. Mtoto wako hawezi kumpa uchafu, si ndio? Ndio tunaelewana sasa. Sasa hawa wana tabia kurarua tena, wakisha kusimama nje yao ndio wanakutangaza wewe. Wewe simama tu, hata kama hujafanya watakutangaza wewe umefanya. Kwa sababu wao wanataka kuonekana wao wako sawa. Sawa. Wanaweza kuwa waimbaji wazuri, wasichana ukiwaona wakiimba, lakini usiku wanajiuza kwenye maklabu, wanavaa nguo ambayo unaona hiki kiazi hiki hapa. Yaani viungo vyote vya mwili wake viko nje, anajiuza kwenye maklabu kwa sababu anajua mchungaji ataenda. Yeye anaishi kwa ajili ya mchungaji. Lakini mchungaji kambale, ukiota kambale kambale, wewe omba Mungu, mtumishi una watu.
Una watu waovu wasiokuwa wa Mungu, wanaitwa wasio haki. Sio, wanaitwa wakosaji. Kambala na uwezo kuishi popote. We mchukue kwenye matope na maji, kaweka nje, bado atafanya kitu. Sasa nimemtoa kwenye maji, wewe niweke kwenye tope hapa, ndiye ameenda. Na ataishi, maji hayapo. Chini ya ardhi kama chura. Na chura na kiburi, chura na jeuri. Hao wanakuwaga na jeuri kanisani. Utamfanya nini? Hata na yeye ni mmoja wanaosema hayo kwamba tunashindaga kanisani. Kwa mfano hapa tushindagi kanisani, hapa tuna muda wa kukutana na sio kila siku. Lakini wanaweza kueneza, yani huyo baba yeye. Lakini kwenye makanisa watu wanafanyia ujinga pumbavu usiokuwa Mungu, lakini wapo tuna wake zao. Wamerogwa. Kwa Paulo akaongea na Wagalatia akasema nani aliwaroga? Kwa inawezekana kabisa ukaokoka na ukarogwa. Unarogwaje? Unaona unarudi kwenye utoto. Yaani ulikuwa umekuwa kiroho, lakini vile ulivyo sasa, maombi yako na namna ulivyokuwa unaenda ibadani, umeanza kuchelewa, unaanza kufanyaje, ulivyokuwa unajitoa, ujitoi tena. Yaani ni mtu anataka bembelezo, unaelewa? Anataka si aonekane, asifiwe, yani angalau, yani nonsense. Yaani hakuna hata sense. Nonsense. Hilo sio fungu lako. Kwa Bwana azungumzia haya. Na ndio hao pia mnaweza kuwa nao kwenye biashara. Unasema huyu ni mpendwa, tuko naye kwenye biashara, unajua nakwambia hiyo biashara itaisha. Na kwa taarifa yako, usifanye biashara na mpendwa. Kama unataka kutoboa, hakikisha unajua amepatana na wewe. Kwa hiyo unachokwenda cha nne. Kwa sababu tuko cha pili. Na usije kaajiri mpendwa, mtakosana. Sina yani mpendo kwa mpendo ni shida. Kwa sababu ndani yako hauruhusi kuajiriwa na yoyote, unatakiwa ujiajiri. Lakini sasa mpendwa ana kitu, na unajua ukimpa au ukipokea kile utamtengenezea king'ae. Lakini huyu mpendwa mdomo hivi, naelewa vizuri eh? Wapendwa ni wavivu, saa zingine akishajua ni mpendwa mwenzake na rafiki na ndugu, au sio kaajiri kwenye biashara yako, kuishi nini? Kwa sababu kwanza hawezi kukusamehe, wanajua kusamehe ni kile kitu cha kawaida. Mpendwa anasoma Biblia sasa, yuko yani kazini hapo, wateja wanakuja, yuko kwenye rabo ushekerika papa papa. Unasemaje? Uko unasemaje? Hana namna ya kupokea mteja. Na hao ukiwa nao hata kanisani hawajui namna ya kupokea wageni. Hivi naeleweka vile hapo? Mnanipata vizuri?
Amen.
Wale wakosaji. Atakosea makusudi pale, na maana anajua utamsamehe tu. Na ukimfukuza atasema yani wapendwa Bwana, yani mama nani, baba nani, yani yule mchungaji, yule anajifanya mtumishi, sijui nani. Si mnanielewa vizuri kweli? Nguruwe ameanza kukuraru ndugu. Ndugu na rafiki wanataka kufanana. Ndugu yeye anajua utamkemea, anakuibia kabisa, maana anataka anzishe la kwake. Na ukianguka, biashara ikianguka, anasema tulijua tu. Yaani alikuwa na dharau. Nini nini nini? Na wanandugu wote wanakuwa upande wa yule aliyekupromotion. Usithubutu. Kama unataka kuwasaidia, wape mtaji wao. Au mwanzishie, mwambie simamia hiki. Ni cha kwangu, simamia. Siku sika na promotion, mwambie ilikuwa ya kwako. Unaambia tu kabisa, ilikuwa ya kwako, nilikuwa nataka kuona utasimamia. Maana Yesu akasema jambo la uaminifu. Hao watu sio waaminifu hao. Anasema ukiwa mwaminifu kwa jambo ndogo, utakuwa mwaminifu kwa mambo, na ukiweza kuwa mwaminifu kwa jambo la mtu, utawekwa mwaminifu kwa mambo makubwa ya kwako mwenyewe. Kwa Yesu ameanza ili wewe mkuu lazima yawe ya mtu. Sasa ni swala la uaminifu. Na hawa wapendwa wakosaji sio waaminifu, wataiba. Ndio sasa yani mimi nilijua huyu ameokoka nikampa kazi, kumbe ni jizi kabisa. Mnaita ku nini? Tanzania tunaita ganji. Anakula ganji. Mabati, bando Ni laki kadhaa. Bwana Yesu asifiwe. Anakuambia 500,000, kumi ni 400,000. Na saa nyingine anaongea na kule ambako anataka kwenda kanunue, na nakufukuzia neno kanunue sehemu fulani. Kule ameshaongea ganji. Ni mpendo, unafikiri hiyo dukani ataokoka? Na hata kama ameokoka hawezi kukusikiliza nyie. Ndio maana watu wanaodai wameokoka hawafanikiwi. Kwa hiyo unakuta injili inakuwa ngumu kueneza. Kwa sababu watu kama hao wameshanyea kila sehemu. Yesu alipoenda kwao akakuta wamemzoea, akasema sasa kwa hao mitume wangu hao sasa itakuwaje? Ngoja ni watume waende wenye kule nakotakiwa kwenda. Wakaenda, walifanya maajabu. Yesu angeenda, angekutana na hawa wameshatangulia kule. Hivi naendelea hapo. Kwa wakawa wanasema kwa jina la Yesu wa Nazareti, toka pepo. Tunajua hata Petro Matendo ya Mitume 3 anasema kwa jina la Yesu wa Nazareti inuka utembee. Kwa walikuwa wanatumia jina la Yesu wa ndio wakaenda wakasema kwa jina lako mapepo yanatoka. Yesu hajafa wakati huo. Na hajafa. Na hajaenda msalabani. Kwa Yesu akasema nendeni kwa jina langu tu. Maana nikienda na nyinyi hapa kuna tatizo. Hawa watakuwa wameshanichafua huko. Sitapata upenyo. Yaani ya kwako ni kipaumbele. Nawaambiaga nyinyi mnakuja kanisani saa zingine kwa sababu mjapata deal ya pesa. Si mmepata deal ya pesa, ibada mji. Mtafukuzana kile, yani kwa sababu bosi wako atakuwa mwingine sio Yesu. Na unataka umfurahishe yule bosi. Yaani kujua unatumikia mapepo ya pesa ni rahisi sana. Mama tu. Na sio Yesu. Kwa lazima kuna vitu Yesu alikuwa ananiambia asubuhi. Jana ikabidi nisome mpaka usiku, ikabidi nisome tena mpaka niseme nitawasomea tu muda utakapokuja nitawasomea. Akasema haya muangalie sasa nyakati za mwisho ni hiki. Jumanne nilizungumzia kuhusu kitu kinaitwa hasira, mnakumbuka? Alafu nikazungumzia choyo. Tutakuja kuangalia Yesu akasema ui. Akasema mbona haya ndio yanatafuna watu wako? Sio hapa kote. Sasa nafanyeje hii? Anasema kaombe. Sasa naombaje? Sasa ikabidi leo tena niamke nisome, nirudie mara tatu nasoma sehemu. Bwana Yesu asifiwe. Nikasoma Marko 13, ikabidi nisome Luka 21, nikabidi nisome Mathayo 24, nirudie mara tatu tatu ili nielewe. Sio kama sijawahi kusoma. Biblia ni kila itwapo ni mpya. Wasio haki wana mazoea, na mazoea yanaharibu kila kitu. Hata kama una upako huwezi kufanya. Yesu alishindwa. Yaani na wakosaji wana mazoea pamoja na wale wasio haki. Lakini kwenye mambo yao kule dini, mambo yao hawanaga mazoea, wasio haki. Wanafanya kwa bidii yote. Wanajibidisha. Hata mganga akimwambia hivi, wewe nenda kaoge nje panda uchi, ataenda kuoga mchana kweu. Lakini ukimwambia mpendwa, mchana saa 6 hiyo kaombe, ni mchana, ataenda kwenye shughuli zake, ataomba. Lakini yule aliambiwa na mganga kienyeji, atafanyaje? Ataoga mchana kweupe njia panda na watu wanamuona huyo. Akimaliza, jiulize, wewe ni mwaminifu kwa Mungu? Ningeweza kuongea hapo sana. Hawajui kwa sababu hawataki kujifunza. Tena hawa ndio Biblia inaita wapumbavu. Katika Methali 1 mstari wa 22 na 23. Biblia inaita hawa wapumbavu. Hawapendi maarifa. Ni wajuaji lakini hawajui chochote. Twende watatu.
Wala hakuketi barazani pa wenye mizaa.
Hakuketi barazani pa wenye mizaa. Bwana Yesu asifiwe. Niangalieni hapa. Wenye mizaa wako aina 7. Sasa nitaongelea nitakavyoweza, maana tusije tukakesha. Wenye mizaa wako aina 7. Wenye mzaa namba 1 ni yule asiyekubaliana na mapatano waliopatana. Asiyekubaliana na mapatano waliopatana.
Ufafanuzi. Wakati mnapatana, niangalieni hapa. Wakati mnapatana na yeye yupo, ndiyo mweke kwenye kikao. Eh? Okay. Anakubali kabisa na asemi chochote kibaya kuhusu hayo mapatano. Tunakutana saa 3 asubuhi tufanye hiki na hiki. Lengo letu ni hili. Tukianza mwezi huu mpaka mwezi tutakaofuata au miezi mitatu, tutakuwa tumefika katika malengo haya. Mnanipata vizuri hapo? Hao hawatunzaji yale mapatano. Maana yake hawajakubaliana nayo, lakini huku kwa nje wanaonyesha wamekubali. Kwa hivyo wanachelewa kwa wanakuja nje ya mapatano. Alafu mnaweza kuwa pia mnaanzisha vizuri, kama ni kukopeshana, mnaanzisha vizuri, mnachanga hela, mnachanga hela, mnakopeshana kwa ajili ya maendeleo fulani, mna lengo. Wao wakishapata, mnapata vizuri hapo. Wengine hawajapata, wanaingia mitini. Kwa hivyo hawaruhusu mfike wote katika lile lengo. Wanaitwa wenye mizaha. Maana yake kitu hawadhamirii wafike mwisho yake. Na kuna watu wanaokoka wanaenda wanaishia katikati, hawavumilii mpaka mwisho. Anaweza kuanzisha kitu, kwa mfano ni mwana maombi, ameanza nitaomba muda ule fulani, ameanza mapatano na yeye na Roho Mtakatifu anamwangalia kama ananena na Safira, anaanza hivi. Ikifika ile wakati anaanza kuacha taratibu, afiki kwenye lengo. Huyu ni mwenye mizaha. Anasema leo mimi nimeamua kila siku nitaenda kazini kwangu saa 2 asubuhi, yani saa 2 asubuhi nimeshafungua. Mwenye mizaha saa 3 ameshafungua, sio saa 2. Amekubaliana na duka lake saa ngapi? Anaenda saa 3, alafu anataka pata duka linasikia kile kitu kiko kiroho. Kila kitu kiroho kinasikia. Umepatana na duka lako saa 2, unaenda saa 3. Wewe ni mwenye mizaha, hakuna kinachotokea. Na hao wenye mizaha maana yake wamekubali kula. Hivi unaelewa? Ona, wamekubali hiki, wamekataa. Mbwa unampa kitu anakula. Amekubali kabisa. Alafu anakitapi. Alafu anapoona anakuwa na njaa, anakila te. Anapoona mambo yaendi, anataka rudi tena. Jamani tuanzishe kile. Jamani, anasema ukianza hivi hata Mungu hawezi kusikia maombi yako. Katika Mathayo 18 mstari wa 19, wawili wenu wakipatana kwa jambo lolote duniani, wakaomba kwa Baba kwa jina langu, mtapewa. Sasa wakupata kupatana naye wewe leo mnaweza kupatana na mtu, kesho ndio kinyume na wewe kabisa. Huyo mtu hamwezi kuomba naye, hamfiki popote. Kwa hivyo mapatano ya muhimu sana. Tumepatana, tunakuja kanisani kujikabidhi kabla ya ibada. Haji, lakini anataka simama. Tumepatana siku fulani, waimbaji wanakuja. Siku hiyo hata kuja, lakini kuimba anataka fanyaje? Mwenye mizaa. Kwa hiyo ni rahisi sana kuleta mizaa mizaa. Kwa kile cha Mungu hakipo, kwa sababu yuko nje ya muda. Kuna Mungu hawezi kukaa. Ndio maana Mungu anasema mtapewa. Mtapewa mkipatana. Maana yake mkipatana lazima mtafika mwisho. Sasa watakatifu hawafiki. Na hawa wakikaa wana ugomvi, siku zote wanaona ni bora kuliko hata yule. Wengine wanajiona ni bora kuliko wengine. Na wakikaa kwenye vikao vyao, yani wanaweza kuraruana, hawafiki ile mwisho. Yani muda mwingi wanazungumzia hata kama ni watu wa maombi. Nimetoka kwenye makanisa hayo. Bwana Yesu asifiwe. Mnaingia kwenye maombi, mnajua mnaingia kwenye maombi labda kumwambia mtumishi, kuambia jambo la kanisa la Bwana Yesu liende. Wanafika wanaanza kusengenya mtu. Na wenye mizaa pia hawatakuja kwenye ibada. Watataka sadaka zao ziwawakilishi. Si mnaelewa? Kama vile Mungu anapenda sadaka kuliko utii. Hawa watu sio watii. Wenye mizaa sio watii, ndio maana wanaenda nje ya makubaliano, sio watii. Yaani neno moja inaweza kuwa kunini hao sio watii wote tu. Yaani makundi yote nikianza kuyataja sio nini? Watii. Kundi la pili lao sio aje. Naomba kwa sababu ya niache. Ile mtaliona hata kwenye ndoa. Hawa watu wamepatana, wameoana, mtu ameoa mwingine, mwingine amekubali kuolewa na yule. Si ndio?
Wazungu ndio wanaoana. Sisi wanaume tunaoa wa Afrika, tunaoa. Wanawake wanaolewa na wanaume. Sawa? Mimi na mke wangu hatukuoana, bali nilioa mke wangu. Maana kunitolea mahari nilitoa mimi. Kwa nilimuoa. Na Ibrahim alioa, Isaka alioa. Sinaeleweka vitu hapo? Yakobo alioa. Sasa amua kuipenda kweli. Kweli ndio sheria, ndio mashauri, ndio neno, ndio kila kitu, ndio Mungu. Mungu na neno lake hawana tofauti. Mungu na roho wake ni mamoja. Mungu, neno la Mungu na roho wa Mungu ni mamoja. Hapo mwanzo kulikuwa na neno, neno lilikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa ni Mungu, na pasipo huyo hakuna kilichoumbwa. Kwa hiyo ni Mungu ni muumbaji, lakini neno na Mungu. Umeelewa vizuri? Sasa lazima uamue kupenda neno lake. Na moja ya faida ya neno lake ndio hii. Neno lake limegawanyika mashauri au njia, amri, Limegawanyika hapo. Hebu tusome Zaburi 119 1. Zaburi 119 mstari wa 97. Tuanzie hapo. Sheria yako naipenda mno ajabu. Unajua mpaka unamwambia Mungu hivyo. Achana na watu wanapenda kuomba omba mambo ambayo sio kweli. Yaani hata Mungu anajua huyu anasema hiki. Hii mbona sio kweli? Huyu anajua anapenda sheria ya Bwana mno ajabu. Mpaka anamwambia Bwana, unajua naipenda sheria yako mno ajabu. Maana anaongea na Bwana Mungu aliumba mbingu na nchi, asidanganyika. Kwa huyu ili afanikiwe lazima apende neno lake Bwana mno mno, kupitiliza kitu chochote mno ajabu. Ndio maisha yake. Twende. Na sisi tumezaliwa kwa neno la Mungu lisiloharibika lidumu hata milele. Twende.
Ndiyo kutafakari kwangu mchana kutwa.
Wengine wanatafakari nini? Aliyemuumiza anatafakari vitu vya kijinga kijinga. Ndio maana tuna kizazi kinachoshinda kwenye kijiwe wakisengenyana juu ya Yanga na Simba na sio ya maendeleo yao. Wanabeti tu. Kizazi kivivu. Hii nchi mambo ya maendeleo utasikia wakiongelea na wakisimamia wakipiga kelele, lakini mambo ya Simba na Yanga, yani vijana mpaka wanashindana. Lakini mambo ya biashara, mambo ya ufalme wa Mungu, mambo ya kuwafanya wainuke, hutawasikia wakijadili kama Simba na Yanga au mipira ya Arsenal, Wenger, Liverpool. Hawajawahi hata kupata passport, hata kutoka wilaya yao hawajawahi kutoka. Lakini mambo ya Ulaya wanajua kuliko. Na wachezaji wanawajua. Lakini mwambie hivi, unaweza kunihesabia wale wanafunzi wa kwanza kabisa wale 12 walikuwa na Yesu? Okay, nipe mistari mitatu inayohusu kuhusu upendo. Okay, Yanga ina mpango gani? Kara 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 Yanga yetu hivi. Sare gani wametoa? Pige Simba, yani usicheze, yani. Na wanawake wako humu, na watoto wako humu, kila mtu wako unasema hii roho chafu imetokea wapi? Mambo ya misingi ya rasilimali zao hawezi kuzungumzia. Ndio hata wokovu hawezi kuzungumzia. Na kwambia hivi, bora siende kanisani lakini Simba na Yanga wanacheza, ataenda. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Siku moja nikashangaa hapa, ni Jumapili gani ile nikaona, nikaulizia kila mtu, kila mtu ameshatoka. Simba ilikuwa inacheza, ni Jumapili iliyopita. Kibaki na mchungaji hapa namuuliza, wameenda wapi? Mbona naona vyombo vya kila kitu kimekaa tu shagla baga. Nikasema sina watu wa Yesu. Sasa hii huduma inatakiwa iitwe Simba Yanga kwa Tanzania, itaweza kusaidia sana. Simba alafu mweka hazina ni Azam. Wahudumu ni Kagera Sugar, sijui nani FC, sijui nani nani, hao ni wahudumu. Alafu kwenye kamati utatafuta wengine.
Mtibwa.
Mtibwa Sugar, sijui Mtibwa nani, tutawaweka. Hii inaweza kusaidia sana. Maana Paulo akasema tunaenda nao, wajinga ndio nao kwa wajinga, wasomi ndio nao kwa wasomi. Sasa nifanyie. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Na utashangaa mama yule pia kwenye nyumba ya mtu pera pera, neno la Mungu hana. Anasema mkienda kwa mtu neneni maneno yaliyokolea munyu, yani yaliyo na ladha ya kumuinua mwenzenu. Lakini mwingine usafiri kwenda kusengenya mtu kwa mtu, na anatoka pale anaenda kwa mtu mwingine, ametoa mwingine kwako. Mtu anayesengenya mtu anataka kitu kwako, akitoka pale anaenda kwa mtu mwingine, akitoka pale wanaitwa wazururaji. Imeandikwa kwenye Biblia yako. Lakini mtu anayependa sheria ya Bwana mno anaitafakari na analifuatilia, anafanyia kazi, anaishi hilo neno. Kwa hao watu wanakuwa na mvuto katika jamii kama mimi. Twende. Sasa nikisema kama mimi si kwamba najisifu, ni hivyo hivyo ndivyo nilivyo. Sinaleta mvuto hata kwako ninapoongea. Safi.
Maagizo yako hunitia hekima
Maagizo yako yanaitwa maagizo. Maagizo yako nitie hekima kuliko adui zangu.
adui zangu.
Adui watakushinda, utaomba kila siku tena nani tena nani, kwa sababu wewe maagizo ya Bwana huyapendi. Na ukipenda maagizo, ukiambiwa fanya hivi, utakuwa na hekima kuliko adui. Ndio ile mfalme wa kwanza wa Israeli anaitwa Sauli, si ndio? Akapewa agizo, nenda sehemu fulani unisubirie, baada ya siku 7 nitakuja, si ndio? Na akaambiwa mahali ambapo adui wapo. Jamaa, siku ya kwanza watu wakakimbia, siku ya pili watu wanakimbia, siku ya yani wanajeshi alionao wanamkimbia na adui anaongezeka. Siku ya 4, ya 5, ya 6, ya 7, ya 7 anasema hivi nini kile, ngoja nitoe sadaka. Akafikiri Mungu anapenda sadaka kuliko kutii. Maagizo aliyopewa yangeshinda. Ndio maana Daudi alishinda vita vyote. Daudi hakushinda hata vita moja. Maana saa zote alikuwa anauliza ushauri wa Bwana. Bwana anampa ushauri. Ndio maana sisi pia tunatakiwa tumuulize Roho Mtakatifu katika kila jambo. Katika Methali 3 mstari wa ngapi? Wa 5 na 6 anasema usitegemee akili zako. Hajasema uziache akili zako, lakini anasema katika kila jambo mtegemee nani? Bwana. Muhusishe Bwana katika mambo yako yote, naye atanyosha mapito yako, atakuonyesha. Kuna unapoomba sikiliza kutoka kwake. Hapa naenda kuomba, lakini sijazungumzia hicho ombi kwa sababu namna nilivyowapokea, nilivyokuja mkanipokea nikawaona mlivyo, ilibidi nianzie hayo. Lakini wale wako nje kule wanafaidika. Afadhali nilikuwa. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Najua watu wamezoea msisimko sana, lakini neno ni neno. Upanga unaga msisimko, nyundo inaga msisimko, maji yanaga msisimko, wewe unakuwa na msisimko. Ho. Ya pili pia akapewa ushauri, nenda ukawaue wote wale. Hilo ni agizo. Yeye akaua, akachukua ng'ombe wanene wanene, kondoo wanene wanene, na mfalme yule aliambia uwe kila kitu mpaka wanawake wenye mimba. Hakufanya hivyo. Mungu akasema, nimeshamkataa huyu. Na nabii alipokuja akamdanganya, nimefanya kazi yako Bwana, mtumishi wa Bwana, nimefanya kazi ulioniagiza. Wako waongo namna hiyo. Naamini media ya sasa hivi haitakuwa ya uongo. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Nilikuwa na maskofu waongo wanasema tumefanya ibada. Takwimu za uongo wanakutumia tu. Wewe unakaa unatulia unasema, "Igwe. Nipungieni mikono yenu." Kwa anasemaje? Inanitia hekima kuliko adui zangu. Kwa angefanya vile angekuta na shida adui kuliko nyakati zote, na angekuwa na jina Sauli, lakini akaitwa mchawi, akaitwa mkaidi. Mungu akasema najutia kumpaka Sauli mafuta. Mungu asifike mahali anakujutia kwa sababu hujui neno lake. Wewe unatafakari mambo yako tu, sio neno la Kristo. Asifike mahali anajutia kuokoa wewe. Asifike yeye kukuumba wewe. Twende.
Kwa maana ninayo siku zote, ninazo akili kuliko wakufunzi wangu wote.
Ukiwa na hilo neno, hata huyu anayekaa mbele yako unaweza kuwa na akili kuliko yeye. Kwa hivyo Zaburi moja ile tunarudi pale pale. Na anapenda sheria ya Bwana, ndiye anatafakari usiku na mchana. Jumamosi tuna ibada hii. Jumamosi tuna ibada hii. Kila Sauli lazima aokoke.
Amen.
Na kila Herode lazima afe.
Amen.
Sinaangana tu hapa. Kila Herode anayekamata, anayeteka Yakobo na kumchinja mbele ya watu na watu wanakafurahia. Huyu anayekamata Petro pia, huyu lazima afe.
Amen.
Herode lazima afe maishani mwetu.
Lazima afe katika mitaa yetu.
Amen.
Lazima afe katika wilaya yetu. Lazima afe katika nchi yetu.
Amen.
Lazima afe katika bara letu la Afrika. Injili lazima ienee kila mahali. Na lazima ufanikiwe kila mahali ulikotakiwa kufanikiwa. Lazima uzitajwe sehemu ambako ulitakiwa kufanikiwa, na lazima ionekane unafanikiwa katika hizo nchi.
Amen.
Anasema wakazidi katika kicho cha Bwana. Faraja ile itaanza kuongezeka sasa. Faraja ya Roho Mtakatifu itaanza kuiona katika ndoa yako, katika familia yako, katika kazi yako, katika hatima yako, katika karama yako, katika kila eneo la maisha yako. Hakuna tena unahuzunika, maana Bwana hakika atalipa kisasi kwa ajili yako.
Amen.
Tunajuaje haya? Lazima tuzingatie mambo yafuatayo: muda wa kusali.
Bali mtu mwema.
Kama umeokoka nyumbani kwenu hawajaokoka, nyumba hiyo lazima iokoke. Nyumba hiyo lazima isikilize habari njema ya Yesu Kristo ulionayo. Yesu huyu ambaye amekuokoa, aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yako, lazima awe Bwana na Mwokozi wa nyumba yako yote. Kila uasi unaondoka.
Amen.
Kila uharibifu unaondoka katika nyumba zako.
Amen.
Kila uharibifu unaondoka katika nyumba yako.
Amen.
Katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Soma. Ni kweli ni mtu asiyekuwa na Mungu, lakini akaamua kuwa na Mungu na akaamua kushika njia ya Mungu, lakini hakuokoka. Inawezekana huko kwenye dhehebu lako, dini yako, ni wewe ni mcha Mungu lakini hujaokoka. Ni saa ambapo Mungu anatuma ujumbe huu kwako. Ni saa ya wewe kuokoka. Ni saa ya wewe kuja JC Kingdom Family ufundishwe neno la Kristo Yesu. Angalia huyo, sio kama Anania na Safira. Alikuwa anatoa sadaka zake na kuomba, anaomba bila kukoma. Saa 9 akaona maono waziwazi cha kuokoa familia yake, cha kuokoa rafiki zake na ndugu zake wote kupitia Kornelio. Ndio mataifa kama sisi tumepata wokovu. Sio kwa sababu Yesu tu alikufa pale. Hapana. Yesu alikufa msalabani ili baraka za Ibrahim zifikie. Lakini ilitakiwa tuokoke. Kuna mtu mmoja alitoa sadaka na kuomba kwa ajili ya mataifa waokoke. Ndio Kornelio. Sasa alipookoka, Mungu alisemaje? Sadaka zako na maombi yako yamepata kibali. Kornelio, kuna jambo moja unatakiwa ufanye. Kamuite Petro, yuko Jopa. Tuma watu waje wamuite Petro akwambie habari njema. Ni kweli uko kwenye dini, unapenda dini yako, lakini neno la Kristo lijui na unafanya vizuri. Kufanya vizuri haimaanishi umeokoka. Ilibidi huyu malaika mtokee waziwazi. Akaenda akamtuma Petro akaja. Malaika hawezi kuhubiri Injili, ni watu kama sisi. Yeye akakusanya nyumba yake, marafiki zake, watu wa mtaa wake wote, wa kazini kwao wote. Na Petro alipoanza kuongea, Roho Mtakatifu aliwashukia, wakabatizwa, wakanena kwa lugha na wakaanza kutabiri. Hicho ulichopungukiwa cha kiroho, Roho wa Mungu anakuja juu yako utakapoanza kutii neno lake sahihi. Hicho kilichosalia anakujaza kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Kwa ukisoma Luka 18, Yesu anaanza kutufundisha namna ya kulipiza kisasi. Kwa tutakuja nayo siku ya Jumamosi. Lakini kwa sasa tunataka kuomba Bwana apate kulipiza kisasi. Niangalieni hapa. Mungu ana sura mbili. Mungu katika Samueli wa kwanza 2 anasema Mungu huua na Mungu huisha. Mungu huua, anaua kabisa na anauisha. Kwa ana sura mbili, anaokoa na Mungu huyo huyo pia analipiza kisasi kwa nyumba za watu. Amesema kisasi nitalipa. Kwa chochote kinachotukana jina la Yesu Kristo maishani mwetu, hakika Bwana atalipiza leo unapotoka mahali hapa.
Amen.
Usiku wa leo itajulikana yuko Mungu au hayupo katika maisha yako. Akasema itajulikana yuko Mungu katika Israeli. Itajulikana. Kwa Yesu akaanza kusema watu wanatakiwa waombe bila kukoma. Alafu akazungumzia mwanamke ambaye alikuwa anatapeliwa haki yake. Akasema vile yule mwanamke alivyoomba, akamwambia kaka, nilipizie kisasi, nipe haki yako. Alafu Yesu akasema, je, nyie mnaomba watakatifu wake wanaomba Baba, je, Baba hata walipizia kisasi haraka na kuwapa Roho Mtakatifu pia? Je, mwana wa Adamu atakapokuja atapata imani duniani? Yesu anatufundisha namna ya kulipiza kisasi hapa. Ukisoma habari za Roho Mtakatifu pale, Yesu anasoma Isaya 61 anasema hivi, Roho wa Bwana yuko juu yangu, alafu anasema siku mwaka uliokubaliwa na Bwana. Alafu hakusoma sentensi yote, siku ya kisasi cha Mungu wetu. Ni Roho Mtakatifu anakuja kulipiza hicho kisasi. Hakika Roho Mtakatifu amekuja kulipiza kisasi juu yetu.
Amen.
Juu ya yeyote aliye kinyume nasi, Roho Mtakatifu amekuja kulipiza. Chochote kinachofanya Yesu aonekane bado yuko kaburini hajafufuka katika maisha yetu, leo Roho Mtakatifu analipiza.
Amen.
Chochote kinachofanya ujikung'ate, uwe na huzuni, wokovu wako usione kama una raha, Yesu nakwambia Roho Mtakatifu analipiza. Bwana wa majeshi analipiza. Sahihi, paza sauti yako kwa Bwana, mwambie Bwana, kila chochote, kila yeyote aliyeinuka juu ya kanisa, juu ya JC Kingdom Family, juu ya ndoa yako, juu ya uchumi wako, juu ya familia yako, juu ya afya yako, sinaongea na mtu hapa. Kama alivyomkamata Sauli, huyo mtu akakamata, na kama alivyomwangamiza Herode, akamwangamiza huyo mtu. Ongea naye sahihi, ongea naye sahihi. Chukua nafasi yako, sio kitu cha kulembeza. Kuna mtu anachezea familia yako, kuna mtu anasababisha usiwe na raha katika maisha yako, kuna mtu anasababisha huduma hii isienee, kuna mtu anasababisha uchaji wa kiroho usiwepo. Wacha Bwana lipize sasa. Chukua nafasi yako, omba. Na wewe unayetazama, ni wakati wako kuomba. Kuna mtu anachezea uchumi wako, kuna mtu anachezea amani ya maisha yako, kuna mtu anachezea karama ulionayo, kuna mtu anachezea kazi yako hiyo hapo kazini kwenu, kuna mtu anachezea, kuna mtu anatukana Mungu wako juu ya maisha yako. Hakika Mungu atalipiza, ataonekana yupo. Amesema niachie kisasi cha kwangu Bwana. Hakika Bwana atatenda. Kanisa likakua, likajengeka, likazidi na kuongezeka, likakuwa kanisa linalomcha Mungu, alafu likaongezeka katika faraja ya Roho Mtakatifu. Haiwezekani wewe ni wa huzuni tu saa zote. Haiwezekani wewe ni wa kujikung'ata tu saa zote. Haiwezekani wewe ni wa magonjwa saa zote. Haiwezekani wewe ni wa kuonewa tu saa zote. Amesema unathibitika katika haki, amekuwa mbali na kuonewa. Hiyo ni sawa sana Isaya 54 mstari wa 14. Nakataa kuonewa kwako tena katika maisha yako. Bwana atalipiza kisasi juu ya maisha yako. Chochote kinachosababisha wewe uonewe atakiondoa maishani mwako. Utathibitika katika haki. Iwe umeonewa kwa namna yoyote ile, Bwana anaondoa uonevu katika maisha yako. Jambo lolote lile linaletwa kwa kasi, linatukana Mungu katika maisha yako. Ni kweli umeomba, lakini ni saa ambapo unatakiwa ujibiwe na kuona raha maishani mwako pasipo kujitutumua. Mungu anachukua nafasi. Sikiliza, Mungu anachukua nafasi katika maisha yako sasa. Akaambia Waisraeli katika kitabu cha Kutoka, akasema adui zenu mnaowaona leo hamtawaona tena, hamtawaona tena. Na ndivyo itakavyokuwa. Mungu atasimama kwa niaba yako. Hicho kinachokula pesa zako, hicho kinachokula watoto wako, hicho kinachokula ndoa yako, mahusiano yako, hicho kinachokula rasilimali zako, hicho kinachochukua nafasi yako, wakati unatakiwa upandishwe cheo unajikuta uko pale pale, hicho kinachozuia usiolewe, hicho kinachozuia usioe, Bwana anakulipiza kisasi. Kila vazi la kipepo uliovalishwa leo naliona likiteketezwa kwa moto wa Roho Mtakatifu katika jina la Yesu Kristo. Nataka uchukue muda kuomba. Jumamosi tuna ibada hapa JC Kingdom Family saa 3 asubuhi. Usikose, tuna maombi. Nasi tukiomba tunajua Mungu ndiye anayetuongoza. Na maombi haya anajibu papo kwa papo. Lazima uwe na furaha. Unaona JC inavyoenea, na JC itaenea ndani ya mioyo ya watu na katika dunia nzima kwa kasi, kwa muda mfupi kabla unyakuo hujaja, kabla unyakuo hujafika, JC itakuwa imeenea dunia nzima. Afrika itakuwa imeenea kama baa zilivyo katika kila mitaa, ndivyo JC Kingdom Family itaenea kila mitaa. Hakuna kinachozuia JC Kingdom Family kwa sababu ni mali ya Kristo Yesu. Chochote kinachokuja kinyume na JC Kingdom na wana JC Kingdom Family, hakika Roho Mtakatifu atalipiza kisasi sasa. Sasa ni wakati ambapo Roho Mtakatifu analipiza kisasi kwa ajili yetu, ili tupate kuangaza, ili tupate kutajirika na kufanikiwa, ili Ili mali na utajiri uwe wa kwetu, ili utukufu na heshima uwe wa kwetu, ili tutembee katika nguvu na uwezo wa Mungu wetu, ili udhihirisho wa hekima na baraka za Mungu zinazotajirisha wala cha huzuni nazo zipate kuonekana dhahiri shairi kwa watu wa kanisa, kwa watu wa Kristo Yesu, tangu sasa na hata milele. Ndio maana Jumapili iliyopita Bwana alitupangia Zaburi 121 akasema anatulinda tuingiapo tutokapo, tangu sasa na hata milele. Mpenzi msikilizaji, naona Bwana akifanya jambo katika maisha yako. Jumamosi sio ya kukosa. Kila Jumamosi saa 3 asubuhi mahali hapa, sio ya kukosa. Sio ya kukosa. Na ibada za katikati Jumanne na Alhamisi saa 10 sio za kukosa. Bwana akubariki. Nuru ya Kristo inakuangazia. Utukufu wa Bwana umekujilia. Hutaenda gizani. Hautakaa katika baraza la wenye mizaha. Hautasimama katika njia ya wakosaji. Hautaenda katika ushauri la wasio haki. Naona ukitafakari neno la Bwana. Naona ukiambatana na Yesu Kristo aliye uzima, njia, kweli na ufufuo. Kila kilichokufa kwako kinafufulika. Kila kilichokufa kwako kinafufulika. Niulize mimi, nilikuwa mfu, nikawa nanuka. Bwana Yesu akaniambia nakutuma ukafufue wafu, na kutuma yale yote niliyokuagiza yapate kutokea kwa kanisa langu. Wewe ndio kanisa la Yesu Kristo. Yesu anasema na wewe unyakuo ni muda wowote. Rafiki, hakuna muda wa kupoteza. Ni saa ya kuambatana na Yesu Kristo. Kama Kornelio alivyofanya. Yoyote, huwezi kuwa na shingo ngumu. Sauli alikuwa na shingo ngumu, alitesa walio wa Yesu Kristo, lakini aliokoka. Yesu anakuhitaji. Uwe ni changodoa, uwe ni malaya wa kupitiliza, Yesu anakutaka wewe. Uwe ni mtu aina gani, ni mwizi wa aina gani, Yesu anakuhitaji wewe. Ni mvuta bangi, Yesu anakuhitaji wewe sasa. Muda ni sasa. Usifikiri na muda mwingine, ni sasa. Na kuacha sasa hivi utafakari ili uachane na ushauri wasio haki, ili uweze kutoroka saa ya uharibifu. Sitaacha kukuombea na kufundisha katika njia iliyonyooka. Ni saa ya kuondoka katika njia ya ukosaji. Ni saa ya kuachana na baraza la wenye mizaha. Ni saa ya kuambatana na neno la Kristo Yesu na kuabudu mahali sahihi kwa wakati sahihi na watu sahihi kwa matokeo sahihi kwa Mungu aliye sahihi aitwaye Yesu Kristo, mfalme wa wafalme. Dini yako haitaweza kukusaidia. Ni saa yako. Hadi wakati mwingine, Jumapili, Jumamosi na Jumapili nitakuona. Jumanne na siku ya Alhamisi saa 10 nitakuona. Jumamosi na Jumapili saa 3 nitakuona. Karibu sana.